Katika ziara zangu zote nilizozifanya kama wiki 2, nimejifunza kwamba mtegemea cha nduguye, mtegemea cha nduguye. Kwa hiyo nimerudi mikono mitupu, sina mjomba, mikono mitupu. Hata wale wenyeji wangu walionipokea, yaani wakati nawaaga nawaangalia usoni, labda ndio watanipa sasa wakati naondoka. Nikawauliza sasa mimi ninaondoka hivyo. Sasa wakasema sisi tuna mkutano sasa hivi. Nikasema okay, sasa sijui ni nani atanipeleka airport. Atakayenipeleka airport sijui ni nani. Akasema sisi tumeshabuku taxi itakuja hapa kukuchukua. Nikasema okay sawa. Basi ghafla taxi imekuja na begi zangu ziko pale. Akasema okay. Sasa nawaaga mara mwisho, jamani sasa mimi naondoka. Na watazama usoni. Sasa nikaona sasa anyway tuache hayo mengine. Kuhusu hii taxi sasa nikasema basi walao niulize kuhusu taxi. Hivi taxi tunalipa hapa hapa au ninaenda kulipia huko airport? Mwenyeji wangu kaniambia taxi utaenda kulipa huko huko airport. Yaani nikagundua kumbe hata taxi nikalipe mwenyewe. Halo, yani usipojiandaa mtu utaibika. Mimi kama nisingekuwa na kitu mfukoni sijui ingekuwaje. Kumbe wao utaratibu wao taxi inapiga hesabu, yani inapiga kilomita mpaka utakapofika. Yani taxi driver hakuambii kwamba utalipa shilingi ngapi. Ila mpaka utakapofika huko uwanja wa ndege ndio itakwambia bwana tumetembea kilomita 5, kwa hiyo utalipa 50,000 au 100,000. Nikaona sasa basi kumbe naondoka hivi hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtaji wa maskini ni nguvu zake. Nikaona mimi Lazaro maskini narudi hivi hivi na umaskini wangu. Mtegemea cha nduguye hufa maskini.